For the first time, for the first Sunday, hakuna Park and Chill, haina watu. Yeah?
Na si ati kitu ingine ni wivu.
Yani
Hii si ati nini hapa hakukuwa na wezi.
kulikuja kukachibwa mashimo. Oi, you are, I don't know ni Kenya ama ni county council ama ni nani ama ni Wamatangi. Unashangaa watu walikuwa wanakuja wanapark hapa. Kila mtu hawana shida, hawana vita na mtu, kila mtu ako kwa gari yao.
Hawana shida.
In fact, hata bado walikuwa wanalipa mtu wa takataka wakuja kuokota on Mondays.
Takataka watu wanaweka kwa gari. Juu
Ona sasa, eh? Trakta mzima ya serikali inakuja kuchimba tu, watu wasikae.
Nataka kukuuliza kitu moja. Mwenye aliweka hii taa, juu alikuwa ameona watu wako sawa, sio vita, mbona si basi mkubebe baka taa?
Exactly. Tukawekewa taa mpaka ya kumaliziaga mpaka usiku. You know, people are not hawajui kitu yenye huendelea hapa. Watu wako na mental illnesses. Watu hukuja kutazama gari zikipita hapa yani kuleka therapy kwa macho.
Na hata kukua watu kukua pamoja. Kwani tukikua pamoja ni shida?
Kwani tukikuwa pamoja ni shida? Hakuna mtu anauliza mtu, mtu anakunywa pombe yake kwa gari, anatoka anaenda.
Hai.
Kuja, kuja nikuonyeshe. Kuja Marcus. The funniest thing
Sasa kama hawa watu wote unaona hawa hawana mahali ya kwenda. Leo ni siku ya kurelax wale.
exactly.
Wale.
The funniest thing, hii Park and Chill saidi watu walikuwa wanakuja watu wa magari, ile ilikuwa inakuja watu wa miguu wenye wako pale. Wao hawaulizwi, wao hawaulizwi, hata hawajafanyiwa kitu, hakujachibwa, wao hawaulizwi na watu wa pikipiki. Gari inakosea wapi?
But next week utapata baka wale sasa yani tuko mahali unaona, nikwambie kitu moja, kuna watu wamepewa uongozi ya kumaliza wale wengine. Na nakwambia kitu kama hii, unaweza pata hata wenye wako kwa authority hawajui, lakini mtu mmoja amepewa kacheo kidogo.
Sasa nikuulize wewe ulichimba. Sasa wenye walikuwa hapa wako wapi leo?
Juu ulichimba ulikuwa unataka ikusaidie na
Wako wapi leo? Sasa mwenye aliweka hii taa alikuwa anataka ya nini? Ona. Hebu zoom pale, watu wanafanya mpaka photography yao pale, hawana shida.
Na hii ni therapy ya hii miaka. We miaka yako mwenye ulifanya hivi haikuwa inakukubarikisha kitu kama hii. Lakini wacha wivu.
Kutazama magari kuja Marcus. Ona wewe tunatazama magari tu zikivuka zikivuka, hakuna shida.
Hakuna.
Nilitembea Ethiopia, Addis Ababa juzi. Nimewahi tembea Addis Ababa. Nimeona hiyo nchi wakiona pahali mzuri yenye yani inafurahisha watu, wana invest in that. Tuseme Kanjo ingefanya hivi, si ingefence hii place uanze kulipisha 100 per vehicle.
Yes, hiyo Kanjo ama Kenha.
Ama Kenya, you fence this place uwe unalipisha 100 per vehicle, watu wajitazamie. Ama mtalima nini majani hapa, mtaweka nini, inasaidia na nini? Sasa sababu hapawekwi magari, hapawekwi nini, inasaidia na si ufence uanze kulipisha.
Nasema hivi, kama ni Kenha, ajali zinafanyika kila si kwanza uconcentrate na hiyo ni janga kubwa. Una concentrate na watu kukuja kurelax.
Before cause imagine, eh? Ati instead of concentrate na vitu zingine, watu kurelax, ati watu wanafurahi. Ama hatufai kufurahi?
Hatufai kufurahia kwa hii nchi.
Ama nchi hatufai kufurahi? Ama kupark and chill is illegal? Can someone make me understand?
How?
Eh?
Ati mnachimbia ai.
Imagine, by the way, hapa sababu nimekuwa nikikuja kitabu hakukuwa na choo. Kuna wakati tulifanya video pale, yani mtu akaona opportunity, alikuwa analeta choo zake na analipisha.
So
So hapa hakuna pollution ilikuwa inaendelea. Si yenye unaweza tuambia hapa ni pollution. Kuna mtu alikuwa sasa ameanza kuleta nyama choma yake, anachoma ama nini. Si kama ni unaona haikufaa, si just fence this place. Ukifence hii place, tutakuwa tunalipa 100 per vehicle ama pesa yenye utalipisha. Tuangalie mambo ya mental health ya watu, sababu watu vichwa zimeharibika. Mnajua hata pombe tunakunywa baya, vichwa zimeharibika. Ama ni aje? Ah, hiyo mambo hapo, hii ni uchungu nayo bana.
lakini ukweli hii ni uchungu hii.
Watu walikuwa wana relax, wana pakenchira hapa, wanapatana watu kadha wa kadha. Na sasa ukipata wa miguu, hakuna mtu anaweza kuuliza gari.
Na hata swali ni moja tu. MP aliweka hii taa na ile juu anaona hawa ni watu wangu, hawana shida wakae. Lakini wewe na uko na kiberebere yako hatuna chimba mitaro.
Kajo. Wamatangi.